Walishawahi kufanya pia Simba Sports Club katika ubora wao, walishawahi kufanya pia Simba Sports Club katika ufalme wao wa kuitangaza Tanzania, wa kuitangaza utalii wa Tanzania. Leo hii ni jambo ambalo linafanywa na Young Africans. Leo ni jambo ambalo linafanywa na klabu ya Yanga kwa kuitangaza utalii wa Tanzania. Tunapozungumzia Tanzania, tunazungumzia utalii. Tunapozungumzia utalii, tunazungumzia Tanzania, moja kati ya nchi ambazo zimebarikiwa vivutio vingi vya utalii, moja kati ya nchi ambayo of course imebarikiwa vitu vingi sana vya kiutalii na ni Safari Tanzania. Safari Channel ni channel namba moja ambayo inatangaza maudhui ya vivutio vya utalii Tanzania, na tunapoona hii video tunatambua kabisa ni mazingira namna gani. Hii ni look ya vivutio mbalimbali vya kiutalii ambavyo Tanzania imejaliwa, na kazi ya Yanga katika kuhakikisha utalii unapiga hatua basi ni kutangaza pale ambapo wanakanyaga nchi yoyote ambayo Young Africans inafika, basi kitu cha kwanza kabisa ni kuadvertise ama ni kupromote tourist attractions in Tanzania so as to of course attract more people from the different parts of the world. And so far so good. What is the benefit? That is the government earns money and of course the infrastructures are also improved. People are getting opportunities. Speaking also about cultural interference, so many things, the friendship creation, people are still making friendly with other people. Of course there are so many advantages of tourism, licha ya kwamba kuna of course athari zake kama magonjwa, lakini pia destruction of culture na vitu vingine vingi, mfano thefting, of course moral decay, lakini tunarejelea katika upande ambao ni positive kwa maana ya utalii, ni utalii unaweza ukakata kabisa mzizi wa umaskini ndani ya nchi. Utalii unaboresha miundombinu, utalii unatoa fursa.